Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha akatufikisha katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah, na tunashukuru kuudiriki. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kuzipata fadhila zake na kuweza kuyafanya yale yanayotakiwa kufanywa katika mwezi huu. Na kama ilivyo darsa yetu ya Ramadhani miaka yote na kuanzia mwaka jana, kutokana na changamoto za hapa na pale, tumekuwa tukizifanya kupitia njia ya online. Kwa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha hilo. Na mwaka huu katika tafsiri ya Qur'ani tutaanzia Surat Yunus, wakati tukiendelea kufanya mawasiliano na wenzetu kina Sheikh Mabuga, Sheikh Saidi, kwa wao kwa nafasi zao na wao wataweza kushiriki kwa namna gani. Kwa hiyo Surat Yunus sura ya 10 kwa utaratibu wa mashaf ndio ambayo tutakayoanza nayo au tutakayofungua nayo katika mwezi huu kuanzia leo mpaka pale pengine tutakapomaliza kwa siku tutakazokuwa sisi tunaendesha. Surat Yunus Makia, minaswari al-Makia, katika sura zilizoteremshwa kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajahama Maka kuhamia Madina, na kama zilivyo sura nyingi zilizoteremka katika kipindi hiki, taani bi usuli al-aqidati al-islamia, zinazungumzia zaidi aqida, itikadi za Uislamu, yani al-iman billahi ta'ala, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kutoa hoja za kuthibitisha jambo hilo, kuamini vitabu vyake na mitume yake, na kuamini al-ba'th wal jazaa, mambo ambayo yaliokuwa yanapingwa vikali na wale ambao waliokuwepo wakati ule wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Makuraishi pale Maka na wengine kutoka katika miji mingine. Kwa hiyo sura zinaelezea na kujenga hoja kubwa kabisa zinazoonesha jambo hilo, lakini pia linalosisitiza umuhimu wa watu kuwa na imani hiyo, na pia makemeo makali ya kwenda kinyume na imani. Kwa hiyo hizi kwa ufupi ndizo ambazo ujumbe unaokuwepo katika sura hii. Sura imebainisha ani risalati war rasuli, ujumbe na mitume. Wabayanat anna hadhihi sunnatullahi fil awwalina wal akhirin, imebainisha kwamba jambo hili ndio mwenendo wa Allah subhanahu wa ta'ala tangia wale viumbe wa kwanza mpaka wa mwisho. Fama min ummatin illa ba'atha Allahu ilaiha rasula, hakuna zama zozote, hakuna umati wowote uliokuja ila Allah subhanahu wa ta'ala alipeleka mitume katika zama hizo. Kwa hiyo fala da'iya lilmushrikina lilajab, hakuna haja kwa mushirikina kuona ajabu na kustaajabu kupelekwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia aya zikaelezea an bayani haqiqati uluhiyya, kuabudiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wal ubudiyya, na utumishi wa waja wa kumtumikia yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo kiungo as-silatu baina al-khaliqi wal makhluq, kiunganishi baina ya viumbe na muumbaji ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu anazungumza au anapata kuongea na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza ibada zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na sura zikaelezea pia baadhi ya visa za mitume waliokuja na yale yaliyowakuta mitume hao katika jamii walizokuwa wameenda. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na imeitwa Suratu Yunus lidhikri qissat fiha, Kwa kutajwa habari zake Nabii Yunus alayhi salam. Nabii Yunus ni katika mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametajwa katika sura chache kidogo. Suratu hii, suratu Yunus, suratu Al-Anbiya ametaja pia na katika Waswafati kule, nadhani ni sura hizo pamoja na suratul Qalam ndizo ambazo zimetaja na zingine kwa uchache sana. Kwa hiyo imeitwa suratu Yunus kwa kuwa ndani yake zipo habari za Nabiiullah Yunus alayhi salam, lakini pia na ibra kubwa inayopatikana katika mji ule, sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema kama kuna mji ambao ulistahiki upate adhabu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akabadilisha ile adhabu baada ya wahusika wakazi wa mji ule kumwelekea yeye Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni mji wa Nabiiullah Yunus alayhi salam. Maanake Allah alishakuwa ameshapanga na ilikuwa imebakia masaa machache tu kuteremka adhabu yake kwa watu hao, lakini kwa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala watu wale wakajirudi na wakamfuata na kumwamini Mtume Yunus alayhi salam. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaondoa adhabu ile isiwafikie na balaa katika mabalaa ambayo aliyopanga yawaendee asiwafikie. Wa hadha min alkhasa'is allati khassa Allahu biha qauma Yunus lisidqi taubatihim wa imanihim. Na hii ni moja katika vipawa pekee ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyovitoa kwa watu wa Nabiiullah Yunus alayhi salam kutokana na kudhihirisha imani yao ya kweli na toba yao ya kweli kabisa katika jambo hili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Ra tilka ayatul kitabil hakim. Alif Lam Ra, kama ilivyoelezwa au tunavyobainishiwa mara kwa mara kwamba hizi ni katika ijazi al-Qur'ani, katika kuonesha umahiri wa Qur'ani na uwezo wa Qur'ani kwa namna ya pekee, ukaja na herufi tulmunqati'a ambayo maana yake anaijua mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Tilka ayatu, hizo bimaana hadhihi ayatul Qur'ani, tilka ayatul kitabi, hizi ni aya za kitabu, yani Qur'ani al-Hakim iliyokuwa na hikma, almubayyinu alladhi la yadkhuluhu shakkun wala ya'tarihi kadhibun wala tanaqud. Qur'ani ambayo haingii shaka, haina shaka ndani yake, wala hauwezi kuzuka au kutoa habari ya uongo, wala tanakudh, wala mapungufu au kupingana pia aya moja na aya nyingine, pamoja na kuwa aya ziko nyingi na sura ziko nyingi, kama tunavyofahamu ziko sura 114, lakini huwezi kuikuta aya katika sura hii inakuungana na aya nyingine katika sura nyingine, labda ufahamu wako ndio ambao utashindwa kuelewa, lakini Qur'ani haiwezi kuwa ni yenye kugongana. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza staajabu waliokuwa nayo Makuraishi kwa kupelekwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Akana linnasi ajaban an auhaina ila rajulin minhum, hivi watu wanastaajabu vipi? Akana ajaban li ahli Makka, kwa nini watu wa Makka waone ajabu? Iweje Makuraishi waone ajabu? An auhaina, kwa kumpa wahai, kwa kupeleka wahai, ila rajulin, kwa mtu, minhum, miongoni mwao. Wahai wenyewe an andhiri nnasa, wa kuwaonya watu, khawifil kuffara an adhabi nari, kuwaonya wakaidi, makafiri, watu waovu, watu wasiotaka kuacha makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Iweje waone ajabu kwa kuja muonyaji?
Tena muonyaji wenyewe ni mtu kama wao aliyezaliwa kama walivyozaliwa wao, na wengine amezaliwa wakiwa wanamuona, kama ambavyo Firauni alimwambia Nabiullahi Musa alayhi salam, pale ambapo Musa alimwambia mimi nipe wana wa Israeli usiwaadhibu. Firauni akamwambia alam nurabbika fina walidan walabithta fina min umrika sinina, we Musa unadai utume leo, we hatukukulea hapa nyumbani kwetu, umelelewa ndani ya nyumba hii, leo unakuja kunikaidi. Umelelewa hali ya kuwa mimi nikiwa Mungu na ninajitangaza na watu wote wanajua, leo hii kwa kuwa umekuwa unatuvunjia adabu. Basi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iweje waone ajabu wakati anazaliwa mtume wanamuona? Kwa hiyo kwa nini waone ajabu kupewa yeye utume? Kwa ujumbe utume wenyewe kazi alizokuja nazo, an andhiri nnasa, kuwaonya watu na makemeo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika suratu Zumara Allah subhanahu wa ta'ala anasema dhalika yukhawifu Allahu bihi ibadahu ya ibadi fattakun. Hizo aya, hayo anaonesha Allah subhanahu wa ta'ala anawatahadharisha waja wake na adhabu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi waja, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo an andhiri nasa, wanaona ajabu hawa Makuraishi kwa kuja mtu na wahai wenyewe kuwaonya na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia wabashiri alladhina amanu, na pia wabashirie wale ambao walioamini. Aya, mtume amekuja kuwabashiria wale ambao walioamini, anna lahum qadama sidqin, kwamba bi anna lahum sabiqatan wa manzilatan rafi'a inda rabbihim, wametanguliza wema, qadama sidqin, wametanguliza ukweli mbele ya inda rabbihim, mbele ya Mola wao. Kwa hiyo wanastahiki wao sabiqatan wa manzilatan rafi'a inda rabbihim, wanastahiki daraja ya juu kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bima qaddamu min salihil a'mali, kwa yale waliotanguliza katika amali njema. Lakini makafiri, qala alkafirun, wakasema makafiri, inna hadha, hakika ya haya aliyokuja nayo haya, la sa'irun mubini, ni uchawi wa wazi kabisa. Kama ilivyo ni tuhuma za makafiri kumshindisha na kuwakatisha tamaa wengine waliokuwa tayari. Maana yake kitendo cha kusema huu ni uchawi ni kuwaambia kwamba hamna kitu, msifuate, kuwakatisha tamaa yale ambayo waliokuja nayo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wao wamedai kwamba yeye ni mchawi wa wazi kabisa, na Allah subhanahu wa ta'ala hoja hizi zote amezijibu na kuzibatilisha katika aya, katika sura zingine, kuonesha kwamba yeye ni mfikishaji wa wazi kabisa. Inna rabbakumullahu, hakika ya Mungu wenu mlezi wenu ni Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye aliyewaumba. Rabbakum bimaana malikukum, ndio mfalme wenu anayeendesha mambo yenu, ambaye ndo anastahiki bilubudiyya, anastahiki kuabudiwa. Inna rabbakum, hakika ya Mola wenu ambaye amewaumba ninyi na kuwaongoza na kuwawekea miundombinu mbalimbali ya mfumo sawa maisha yenu ni Allahu, ni Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi, ambaye kwamba khalaqa samawati wal arda, ameiumba mbingu na ardhi, fi sittati ayami, ameumba mbingu na ardhi katika siku sita. Allah subhanahu wa ta'ala ameiumba mbingu na ardhi na vilivyopo, na angeweza Allah subhanahu wa ta'ala kuumba kwa pamoja tu, lakini amefanya hivi kuonesha utaratibu au mpangilio wa ufanyaji kwa viumbe wake kuweza kufanya kazi. Unaweza ukamaliza kazi kwa muda mfupi na unao uwezo huo, lakini kuifanya, kuonesha kwamba una uwezo kuifanya kwa awamu, kwa vituo, basi ni jambo lilokuwa bora zaidi. Thumma stawa ala al-arshi, kisha akastawi katika arshi yake, ambayo kabla ya kuumba mbingu Kana arshuhu ala almai, arshi yake Allah subhanahu wa ta'ala ilikuwa juu ya maji. Maji ya namna gani? Yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ndo anayajua hayo maji yalikuwa katika sura ya namna gani, katika sura ya mvuke, katika sura ya kimiminika tunayoyaona, katika sura ya barafu. Ala kulli hali, kana arshuhu ala almai kabla khalqi samawati, arshi yake Allah subhanahu wa ta'ala ilikuwa juu ya maji kabla ya kuumba mbingu na ardhi. Na yeye Allah yudabbiru al-amra, ndiye anaendesha mambo. Yudabbiru amra al-khalaiqi, anaendesha mambo ya viumbe wake. La yashghuluhu fi tadbiri khalqihi, hashughulishwi na chochote. Kula yaumin huwa fi sha'ni, kila siku yeye Allah subhanahu wa ta'ala yupo katika utendaji wa mambo yake kwa ajili ya viumbe wake. Yasaluhu man fi samawati wal ardi kulla yaumin huwa fi sha'ni. Allah subhanahu wa ta'ala kila siku yupo katika utendaji wake. Haijatokea kama wanavyodai baadhi ya watu kusema Mungu kapumzika, Mungu kafanya hivi. Kila wakati Allah subhanahu wa ta'ala yupo katika utendaji, uendeshaji wa mambo yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yudabbiru al-amra, anaendesha mambo ya viumbe wake. Allah ndo anayepanga, na ndio maana unaweza ukaona kwamba mtu anaweza akawa na mipango mingi kabisa, ana mambo yake anayotaka kuyafanya, basi mara tu Allah subhanahu wa ta'ala akachukua roho yake. Watu wakaanza kupiga kelele, watu wakaanza kulalamika, watu wakaanza kufanya hivi. Yeye wewe hujui, Allah ndo anaendesha mambo yake. Mtu unaumwa, watu wakahangaika, wakachangishana, wakafanya hivi, ukasafirishwa kwa gharama kubwa kabisa, ukaenda katika miji ya watu huko, ukafika kule, unafika tu unapokelewa hospitali, hata kwa daktari hujamuona, unakufa pale pale. Allah yudabbiru al-amra, yeye ndo anaendesha mambo. Kwa hiyo kama Allah ndo anaendesha mambo, fanyeni mambo kwa mujibu wa maelekezo yake Allah subhanahu wa ta'ala, tekelezeni amri zake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndo anaendesha. Kwa hiyo ndo anajua. Pangeni kwa mujibu wa maelekezo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hamkatazi watu kuwa na plani zenu, hamkatazi watu kuwa na future zenu ambazo mnazozifikiria na hivi, zifanyeni, lakini tambueni hayo mnayoyafanya yote Allah subhanahu wa ta'ala yako mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye yudabbiru al-amra, anaendesha mambo, anaendesha ulimwengu. Na ndio maana unaweza ukakaa siku zikakaa, sio siku za mvua wala sio siku za nini, mara Allah akaleta mvua. Hakukuwa na dalili yoyote, hata watabiri wa hali ya hewa akashindwa kuitabiria hali ya hewa, kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndio yudabbiru al-amra, anayeendesha mambo, anayeendesha huu ulimwengu. Tena yudabbiru al-amra minas samai ila al-ardi, mambo yake Allah anaendesha kutoka mbinguni akaleta oda yake hapa ardhini. Thumma yaaruju ilayhi, kisha akapanda kwenda kwake Allah subhanahu wa ta'ala, fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin, katika siku ambayo kwa siku za kawaida ukizihesabu kama ni miaka 1000 hivi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaendesha huu ulimwengu, mipango ameipanga yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna kinachotokea ila kwa mipango yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hakiwezi kutokea chochote cha kutokea ila Allah subhanahu wa ta'ala awe amekitaka kitu hicho kitokee, na hakiwezi kuwa ila yeye Allah subhanahu wa ta'ala akitake kuwa ndo kitakuwa. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo wewe kile unachokitaka basi ndio ufanye, na ndio maana tunasema kwamba ukitaka kufanya kitu chochote unasema insha Allah, Mwenyezi Mungu akitaka. Akitaka Allah subhanahu wa ta'ala hilo ndo litakuwa, na asipotaka Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama ukawa una facility zote, una kila kitu mikononi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kama jambo hilo hajataka liwe, basi halitokuwa. Kwa hiyo jambo lolote litakuwa kwa mipango yake ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yudabbiru al-amra, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndo anaendesha mambo. Ma min shafii, hakuna muombezi yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma min shafii la yashfa'u indahu illa min ba'di idhnihi, ila kwa ruhusa yake. Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wapo waombeaji, mitume wataombea, waja wema wataombea, mashahidi wataombea, lakini wewe wala usije ukakaa ukasema wewe utaenda kuombewa na fulani, utaombewa na mtume. Ipo shufaa ya mtume, lakini wewe umeambiwa katika wale ambao wanaostahiki. Wala yashfauna illa liman irtada, hawatokubaliwa watu maombezi ila yule aliyoridhiwa. Lazima yule muombeaji apate ruhusa ya kuombea, lakini na wewe unayeombewa pia ukubaliwe.
Anaweza akaombea mtume akakuombea wewe, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala asikubali maombezi yake. Kwa hiyo watu wasikae wakabweteka wakasema tutaombewa sisi na Allah na mtume. Mtume kweli waombeaji, kweli wa watu wema waombeaji. Tulikuwa tunasoma hapa juzi hadithi moja ya kwamba watoto watakaa mlangoni wa peponi hawatoingia mpaka waje wazee wao, atamlalamikia Allah, basi wataingia watu kwa rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata hawa watoto maanake wako mlangoni wale watoto. Kwa hiyo kama mzee wake hata kufika hapo mlangoni hana uwezo wa kufika, atafika vipi hapo? Watasubiri sana. Watu wa darasa wakasema basi watasubiri sana kama hivyo, maanake hao wazazi hawana sifa ya kufika katika hiyo milango ya pepo ya ili wakachukuliwe, wakashikwe, wakabebwe na watoto wao. Maka hadithi inasema watoto watawabeba wazee wao kama vile ambavyo walivyokuwa wazee wanawabeba watoto wao hapa duniani. Lakini mzazi kama huna sifa za kufika kule, basi mtoto atasubiri sana kukusubiria wewe hapa. Kwa hiyo ma min shafi'in illa min ba'di idhni, hakuna muombeaji yoyote atakayeruhusiwa kuombea illa kwa ruhusa yake. La yashfa'u indahu shafi'i yawm al-qiyama illa ba'da an ya'dhan lahu fi shafa'a, ila mpaka atakaporuhusiwa yeye kuombea. Manake makafiri wao walikuwa wanadai kwamba sisi ma na'buduhum illa liyukarribuna ila Allahi zulfa, sisi hawa hatuwaabudu bwana, tunaowatumikia hawa hatuwaabudu bwana, ila sisi tunajipendekeza kwao tu wapate kutukurubisha kwa Mungu, kwa sababu kwa Mungu ni hadhara kubwa, hatuwezi kufika. Hakuna hicho kitu. Lazima wewe ujipendekeze mwenyewe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na utekeleze. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna mtu yote atakayesoma dua baada ya adhana, baada ya kusikia adhana, ila yeye halat lahu shafaati yawm alqiyama, atastahiki yeye shufaa yake. Kwa hiyo kama unahitaji shufaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ujipendekeze. Kwa hiyo ma min shafii illa min ba'd idhnihi dhalikumullahu rabbukum, huyo ndio Allah ambaye ndio Mola wenu. Kwa hiyo tekelezeni maelekezo yake. Faabuduhu, muabuduni, muabuduni yeye Allah subhanahu wa ta'ala, msikae mkabweteka. Afala tadhakkarun, hamkumbuki ninyi, hamkumbushiki, hamuonyeki? Bora kila mkiambiwa haya hamyaoni. Wa kam min ayati yamurruna alaiha fi samawati wa fil ardi, dalili ngapi za uwezo wake, za ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala, yamurruna alaihi, zinawapitikia wao, fi samawati wal ardi, mbinguni na ardhini, lakini wahum anha muridun, wao wanazipuuzia hizo. Mangapi katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala zinawapitikia katika miujiza yake Allah subhanahu wa ta'ala kila mara zinapita. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala sema awala yarauna, wao hawaoni, annahum yuftanuna fi kulli amin marratan au marrataini thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. Awala yarauna, wao hawaoni, annahum, hakika ya wao, yuftanuna, wanatahiniwa, wanajaribiwa, wanafitinishwa, fi kulli amin, kila mwaka, marratan au marrataini, mara moja au mara mbili. Mie na wewe tumejaribiwa mara ngapi mpaka kufikia leo? Kuanzia Januari tutuangalie hapa mpaka leo Aprili hii tumeshajaribiwa mara ngapi? Yuftanuna fi kulli amin marratan au marrataini, mara moja au mara mbili, lakini thumma la yatubuna, hawatubii hawa, wala hum yadhakkaruna, wala hawakumbushiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuletea mitihani, anapotuletea majaribu, basi tunatakiwa kwa mitihani ile tutambue nafasi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba anatukumbusha, anatukumbusha. Kwa hiyo tutubie, turejee, tuache yale yalikuwa mabaya sio yapenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dhalikumullahu rabbukum, huyo ni Mola wenu ambaye ndiye dhalikumullahu, huyo ndiye Allah ambaye rabbukum, ndiyo Mola wenu, muendeshaji wa mambo yenu. Kwa hiyo faabuduhu, muabuduni. Afala tadhakkarun, hamkumbushiki ninyi, hamuonyeki ninyi? Ilaihi marjikum jamia. Kwa nini hamchukui tahadhari hali ya kuwa ilaihi, kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, marjiukum, ndiyo marejeo yenu, jamia, ninyi wote mtarejea. Tunaona hapa tunazika watu wangapi? Kaka zetu, wazee wetu, baba zetu, babu zetu, tuliowakuta mama zetu, dada zetu, watoto wetu, wote watushazika, lakini wanaenda wapi? Ila Allahi marjiukum, kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio marejeo yenu. Kwa hiyo kwa kuwa tunajua kwamba tutarejea kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi fa'buduhu, muabuduni. Na huko kurejea marejeo yenu kwa Allah, wa'ada Allahi haqa, ni ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kweli kabisa.
Wa'ada Allahi haqa, ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyokuwa ya kweli. Kwa hiyo kama hivyo, kama mnarejea kwake Allah subhanahu, na tunaona watu wanakufa, wanakufa kila leo kila leo, hawarudi. Wako wapi? Wanaenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na siku ya kiyama yabathuhum, atawafufua na kisha yujzihi, atawalipa kila mmoja kwa kile alichokifanya. Wa'ada Allahi haqa, ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyokuwa ya kweli ya kurejeshwa kwake yeye hiyo. Kwa hiyo chukueni hatua zinazofaa, fanyeni yale yatakayoenda kuwasaidia mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu yabda'u al-khalqa, hakika yeye ndiye ambaye anaanza uumba, thumma yuiduhu, kisha marejeo ni kwake yeye Allah. Tumeumbwa kutoka kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kama bada al-khalq naudu, kama alivyoanza kutuumba ndivyo tutavyorejea Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad khalaqnakum, Allah subhanahu wa ta'ala ataturejesha kama khalaqnakum fi au kama khalaqnakum awwala marra, kama tulivyowaumba mara ya kwanza kabisa. Umezaliwa wewe huna nguo na utafufuliwa wewe huna nguo. Hufatun uratun, watu watafufuliwa wakiwa uche, hawana nguo, wako uchi kabisa, wa mnyama uchi wenyewe. Uratun hufatun, wakiwa peku peku, hawana viatu. Mpaka Bibi Aisha akauliza, ya Rasulullah, hali itakuwaje siku hiyo na watoto wetu? Akasema al-amru afdhau, mazingira ni makubwa zaidi, ni mazito zaidi kuliko unavyofikiri mtu mpaka akafikia kumwangalia mwenzie. Wa awwalu man yuksa yawm alqiyamati Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, wa kwanza kuveshwa siku ile atakuwa ni Nabiyullah Ibrahim alayhi salam. Watu wote watafufuliwa wakiwa uchi, hawana nguo. Sasa kama hali ya namna hiyo, hali itakuwa mzito. Lakini pamoja na kwamba watu watakuwa uchi, watu hawajui kama mtu yuko uchi, hawajui kabisa. Al-amru afdhau, mazingira ni makubwa zaidi. Lazima tuchukue hatua zinazostahiki. Liyajzia, kwa nini Allah anawarejeza watu? Liyajzia alladhina amanu wa amilu salihati, ili apate kuwalipa wale ambao walioamini. Ishu sio kuamini, kuamini jambo lingine na kufanyia kazi imani jambo lingine. Liyajzia alladhina amanu, ili apate kuwalipa wale ambao walioamini, lakini sio kuamini tu, wa amilu salihati, na wakafanya amali njema, bilqist, awalipe kwa uadilifu kabisa, awalipe kwa uadilifu kabisa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu watalipwa kwa mujibu wa matendo yao. Sasa sisi kwa kuwa tumezaliwa Waislamu tunabweteka sana, hali si hivyo. Muadh bin Jabal alimuuliza, ya Rasulullah, afala situkae tu? Mtume akamwambia la, afala natakilu, situkae tu. Kama Mungu keshapanga kila kitu, anajua nani wa kwenda peponi, anajua nani wa kwenda motoni. Afala natakilu, situkae tu basi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, imalu, fanyeni mlioambiwa, kwa kullu muyassarun lima khuliqa, kila mmoja atawepesishwa kufanya lile aliloambiwa kwao. Mkitaka kujua hiyo, iqra'u fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra. Kwa hiyo tusikae tu sisi kwa kujiona tushazaliwa Waislamu ndio imetosha, ndio tushafanikiwa. Kuzaliwa Muislamu ni jambo lingine, lakini kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo lingine. Wangapi katika Waislamu hawana mema ambayo hawana mazuri waliokuwa wanayafanya? Kwa hiyo lazima tutekeleze amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiyullahi Nuhu alayhi salam alivyomwombea mwanawe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sema inna abni min ahli, hakika ya kijana wangu ni katika familia yangu, na nimemwambia tupande kwenye ile jahazi kagoma. Ewe Allah subhanahu wa ta'ala, naomba nisaidie, nihifadhi, nistiri kwa kijana wangu. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, ya Nuh, na kuonya kwamba innahu laysa min ahlik, si katika watu wako, si katika watu. Mtoto wake mwenyewe Nuhu anaambiwa si katika familia yako, kwa sababu innahu amalun ghairu salih, matendo yake sio mema. Kwa kuwa matendo yake tu sio mazuri, ametolewa katika familia ya Nabiullahi Nuhu alayhi salam. Mie na wewe hatuna hata chembe chembe, hata harufu tu ile ya utume kutoka katika familia ya utume hatuna. Tusikae tukabweteka kwa sababu tumezaliwa waumini. Lazima man abta bihi amaluhu, Mtume swalla alayhi wasallam anasema man abta bihi amaluhu, mtu ambaye amali zake zitamfanya awe nyuma, awe nyuma nyuma, akachelewa chelewa, lam yusri'u bihi hasabuhu, Hatopelekwa haraka, yani hato fasilitetiwa yeye na nasabu yake. Hata kule Allah subhanahu wa ta'ala sema walladhina amanu wattaba'tuhum dhurriyyatuhum biiman dhurriyyatuhum biiman alhaqna bihim dhurriyyatahum, lakini wama alatnahum min amalihim min shay kullu mri'in bima kasaba rahin. Waliofanya amali njema na watoto wao na familia zao wote tutawakusanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hilo kullu mri'in bima kasaba rahin, kila mmoja kwa lile alilofanya. Sio kwamba mtu atabebwa kwa mujibu wa familia yake, kila mmoja rehani yake ni kile alichokifanya. Kwa hiyo liyajzi alladhina amanu wa amilu salihat, ili wapate kulipwa wale ambao waliofanya walioamini. Kwanza uamini, jambo la kwanza ndo tiketi kubwa. Lakini la pili, imalu amalan saliha, fanyeni amali njema. Kuamini kwako bila amali njema hakusaidii. Walladhina kafaru, na wale ambao waliokufuru, lahum sharabun min hamimi, wao wana vinywaji vya chemchemu, wa adhabun alim, na adhabu yumizayo, bima kanu yakfuruna, kwa yale waliokuwa wanayapinga. Huwa alladhi, yeye ndiye ambaye kwamba Allah ambaye kwamba jaala shamsa, aliyelifanya jua dhiyaan, kutoa mwanga kama tunavyoona, wal qamara nura, na mwezi ukawa unatoa nuru. Wakadarahu, na tukaukadiria mwezi manazila, katika vituo mbalimbali, litaalamu, ili mpate kujua adada sinina, hisabu ya mwaka, wal hisabu, na hisabu, yani mpate kujua hisabu ya mwaka, mpate kujua miaka hisabu yake ni mingapi. Kubadilisha mwezi ndio ukaona mwezi unabadilika, kama hivi tushaingia Ramadhani, tutaingia mfungo mosi, tutaingia litaalamu ayuha nnasu hisabu alawqat, mpate kujua hisabu ya nyakati za miaka. Fabishamsi tu'rafu alayami, jua, mabadiliko ya jua watu wanajua siku ishabadilika, manake siku moja ni inajulikana. Wabisairi alqamari, na kwa mwendo wa mwezi, tu'rafu shuhuri wal awami, inajulikana miezi na miaka, yani mwezi ule unavyokwenda mpaka ukimalizika siku zake zikisha, unatoka mwezi mmoja kwenda mwingine, basi na mwaka unakuwa umeisha. Kwa hiyo litaalamu adada sinina wa hisab, mpate kujua idadi ya miaka na hisabu zake kwa ukamilifu wake. Ma khalaqa Allahu dhalika billa bilhaq, hakuyaumba hayo Allah ila kwa haki maalumu. Yufassilu alayati, anapambanua aya zake Allah, likaumi yaalamun, kwa watu wenye kujua. Inna fi ikhtilafi al-laili wan-nahari, hakika katika kupishana usiku na mchana. Usiku ukija mchana haupo, mchana ukija usiku haupo. Wama khalaqa Allahu fi samawati wal ardi, na yale aliyoumba Allah yaliyopo mbinguni na ardhini. La ayati, ni mazingatio tosha, likaumi yattaqun, kwa watu wenye kumwogopa Allah. Wewe jiulize tu, ili jua linaenda wapi? Kila siku tunaliona linachomoza mashariki. Kila aliye mashariki na yeye analiona jua linachomoza mashariki. Linaenda wapi? Linazama wapi? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema linazama tahta al-arsh, chini ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina, haki wale ambao kwamba la yarijuna likaana, wasiotegemea, wasioamini kukutana na sisi. Innal ladhina, haki wale ambao kwamba la yarijuna likaana, wasioamini kukutana na sisi. Waradhu bil ayati dunya, na wakaridhia maisha ya dunia. Wathma'annu biha, na wakatulizana hapo, wakapanga miundombinu na mikakati ya mafanikio ya hapo hapo duniani. Walladhina hum an ayatina, na wale ambao juu ya aya zetu ghafiluna, wenye kughafilika nao, wasioshughulika na aya zetu. Basi hao ulaika maawahumun nar, wao makazi yao ni motoni, bima kanu yaksibun, kwa yale waliokuwa wanayachuma. Lakini kinyume chake, innal ladhina amanu, wale ambao walioamini, wa amilu salihati, sio kuamini tu, na wakafanya amali njema, yahdihim rabbuhum biimanihim, atawaongoza. Unaona, tunasema Mungu yahdi liman yasha, Mungu anamuongoza anayemtaka. Ndiyo, Mungu anamuongoza anayemtaka. Ili wewe uwe katika wanaoongoza na Allah, basi ufanye amali njema. Maana Allah yahdihim rabbuhum biimanihim, atawaongoza Allah kwa imani zao. Lazima watu wawe na imani. Hata wale ashabul kahfi, Mwenyezi Mungu anasema innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Hicho ni kikundi cha watu walioamini kumwamini Mola wao, basi tukawazidishia wao mwongozo.
Walladhina ihtadau zadahum huda wa atahum taqwahum, wale waliokuwa wameongozeka wamefundishika, basi tutawazidishia wao muongozo na tutawapa wao uchamungu wao, tutawapa sifa ya uchamungu. Kwa hiyo wewe ukitaka Allah akuongoze, muamini na tekeleza amri zake. Yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihimul anharu, inapita chini yao mito fi jannati naim, katika pepo yenye neema iliyojaa neema. Yahdihim rabbuhum biimani, atawaongoza Mwenyezi Mungu kwa imani zao, kuwaongoza katika namna mbili, kuwaongoza katika kuyafanya ya sawa sawa, lakini pia kuwaongoza kuwaingiza katika njia ya pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Da'wahum fiha, maombi yao, dua yao fil jannati ni subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Yani dua na dhikri za peponi itakuwa ni kumsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duauhum fil jannati subhanaka allahumma, kama ilivyokuja katika hadithi, yulhimuna at-tasbihi wat-tahmidi kama tulhimuna an-nafs, kwamba dawa yao dhikri yao kule ni subhanaka allahumma wa tahiyatuhum, na maamkizi yao fiha, katika ile pepo, salamu ni amani, kama ilivyo tahiyatuhum yawma yalqawnahu salam, tahiyatuhum ba'dhuhum ba'dha salamun alaykum, maamkizi yao watakavyokuwa wanakutana kule wao kwa wao ni assalam, kama ilivyokuja katika aya nyingine. Na dua zao dhikiri zao ni subhanaka, wanamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ni tasbihi la taklifia, kama ilivyokuja wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli babi, malaika wanaingia kupitia kila mlango, wanaingia katika pepo zile. Kwa hiyo maamkizi yao assalamu alaikum. Wa akhiru da'wahum, na mwisho wa dua zao ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin, kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyo subhanaka Allah, kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Alipomaliza dhikri zao na dua zao, basi ni kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo itakavyokuwa watu watakavyokuwa wa peponi. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atufanye sisi kuwa ni katika watu wa peponi. Leo tufikie hapa aya hii ya 10. Kama tulivyosema, lengo tunaenda kidogo kidogo. Sura hii, Surat Yunus, aya ya 10 tutaishia leo, na kesho tutatokea aya ya 11 bifadlillahi subhanahu wa ta'ala. Mtu yoyote mwenye mchango au swali au nyongeza, basi karibu sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Suleiman,
Naam, Sheikh Salum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa faida ndogo tu nilikuwa nataka kujua huu mji wa Nabii Yunus ulikuwa unaitwa mji gani?
Kwa kuwa tutakuja kusoma, bora tuache, ni aya za mwisho kabisa katika sura hii. Tutakuja kuutaja kama utakuwa umetajwa kwenye hadithi basi au Qur'ani au mufassirina wameuelezea, basi tutakuja kuutaja inshallah. Aya zipo, tutazikutana nazo inshallah. Kwa hiyo acha tusubiri.
Haya, shukran.
Shukran sana, asante. Manazila Sheikh Saidi, waqaddarnahu manazila, tumeukadiria mwezi kuwa na vituo maalumu. Vituo kwa maana ya vituo, mwezi una vituo 28. Wataalamu wa mambo ya mwezi wenyewe wanajua una vituo 28 kama sikosei. Na kila kituo kama tunavyoona ule mwezi alivyoelezea katika sura Yasini, anasema unakuja ule mwezi ukawa unakuwa mkubwa, lakini mwisho ukaja kalurujun qadim, kama vile nani tende hivi ndio kwanza ina nani hivi ganda lake lile linachomoza hivi, unakuwa mdogo. Yani huu mwezi kubadilika kwake huko tunavyoona sasa hivi ni mdogo. Kwa mfano leo utaonekana mwezi mdogo sana, kesho mdogo, basi utakuja unaongezeka kidogo ukubwa.
Hivi ni vituo ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameviwekea. Vikikamilika vile vituo, ndo mwezi mmoja kamili unakuwa umekamilika, unaingia mwezi mwingine, yani unakuja mwezi mwandamo. Sasa mwezi kama hivi Ramadhani inatoweka, inaingia mwezi wa mfungo mosi, kwa mujibu wa hivi vituo ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa ameviweka, ambavyo lazima vipitie vituo hivyo. Wallahu a'lam. Naam, kama hatuna zaidi basi tufike hapa. Mimi nikiamini kwamba imeeleweka. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aingize katika mizani ya mambo yetu ya kheri. Tutakutana kesho muda kama huu insha Allah. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum.